Naam, na tukifuatilia taarifa za matukio yaliyojiri hii wiki ni kwamba familia za waathiriwa mkasa wa ajali ya Awasi wanalalamika wakidai kuwa wamekatazwa kuchukua miili ya wapendwa wao.
Familia hizo zilihitajika kulipa ada ya shilingi 10,000 ya upasuaji wa miili hiyo, huku baadhi yao wakirejea nyumbani ili kujaribu kutafuta hela hizo.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kisumu inasema itagharamia upasuaji huo.
Laura Otieno na maelezo kamili.
Katika eneo la Rarieda, kaunti ya Siaya, Caroline Kaleche anaomboleza licha ya yeye na mwanawe Regan Obonyo kuponea chupuchupu katika ajali ya jana. Mwanawe wa miaka 2 Christopher Obonyo aliaga dunia pamoja na abiria wengine 12 waliokuwa katika basi lililogongana na lori.
Nikararua nguo ikabaki hapo juu hata sikukuwa na viatu. Nikararua tu nguo nikaacha hapo, alafu ndio nikatoka nje.
Walilazimika kurejea huku bila mwili wa mwana wao, kwani walikatazwa kuondoa mwili huo hadi ufanyiwe upasuaji kubaini kisa cha kifo. Katika makafani ya Ahero, taswira ni ile ile. Peter Mbawi akijaribu kutafuta namna ya kuondoa mwili wa mwanawe.
Nimekuja hapa kwao, wakaniambia wanataka kufanyia postmortem na kuna pesa ambayo nataka nitoe. Walikuwa wanataka kitu kama 10,000.
Kulingana na sheria, mkaguzi wa serikali ana mamlaka ya kuamrisha upasuaji wa miili iwapo kifo kimetokea ghafla, ila gharama ya upasuaji huo inapaswa kulipwa na serikali. Hata hivyo, familia za waathiriwa wa mkasa wa ajali ya Awasi vimetiliwa msumari kwenye donda.
Ingawa tunasikia ati serikali postmortem ni bure, lakini nimegundua leo hakuna kitu ya bure. Hata ukiwa na shida bado wanaitisha pesa. Sasa sijui iko haja, sasa maskini ako na shida kwa hii ulimwengu ya leo.
Licha ya hayo, serikali ya kaunti ya Kisumu kupitia mkurugenzi wa mawasiliano Alois Sagir imetoa barua inayoashiria kuondolewa kwa gharama ya upasuaji na kutuma daktari atakayefanya upasuaji wa miili hiyo. Kwa sasa ni miili 6 kati ya 13 iliyomo katika hifadhi hiyo ambayo imetambuliwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.